Kaunti ya Busia ingali katika hatari ya watoto wasichana kukosa elimu na mahitaji mengine ya kimsingi ikilinganishwa na wavulana, huku suala la mimba za mapema, ajira ya utotoni na kukosa malezi bora yakitajwa kuchangia, kama anavyotuarifu Robert Malala.
Ni kauli ya mwakilishi wa mkurugenzi wa elimu kaunti ya Busia Oliver Adika, ambaye amesema kwa watoto wengi katika kaunti ya Busia, hasa maeneo ambayo yanashuhudia changamoto kama mafuriko, wanakabiliwa na shida za kimalezi na kutelekezwa, huku wasichana wakiathirika zaidi. Hali hii inasababisha wasichana husika kukosa kupata elimu ipasavyo ikilinganishwa na wavulana.
We know as a county, most of our girls are dropping out because we have some families that are headed by children, the issues of child labor na tatizo ya wasichana kushika mimba mapema, na kama Wizara ya Elimu huwa tunawapea muda, a second chance, kurudi shuleni ili waendelee na masomo. But we are encouraging other civil societies and other members of the community to come in to assist us so that our girls can continue with their education.
Akifafanua zaidi, Adika ametaja suala la wazazi kutelekeza watoto wao na kuacha majukumu ya malezi kwa watoto wasichana kuchangia katika masaibu haya na kuathiri elimu yao.
I think the worst period was during COVID-19, where quite a number of girls were affected. The number of girls sat for the exams while at hospital delivering. So most of the causes we all know are parental negligence. We even have relatives who take advantage of our girls. So it's the responsibility of the community to ensure that our girls are living in safe environments.
Kutokana na hayo, shirika la FAWE chini ya ufadhili wa IDRC limewaleta pamoja washikadau husika wakiwemo maafisa kutoka sekta elimu Busia, idara ya utawala mbali na mashirika ya kijamii ili kubuni mikakati ya kusaidia watoto hasa wasichana kutoka maeneo ya watu waliohama makwao na kutafuta suluhu la kudumu.
Trying to address gaps in gender equity in education, and we realized that we've been working with girls and boys in schools, but this one is unique. Our focus is in IDPs and refugees. And for Busia, we have a number of internally displaced people. They are in various schools in Busia, and our project will be geared towards, one, introducing our Tuseme model in such schools, because that is a unique focus apart from the mainstream schools we have been working with.
Kulingana na naibu mwenyekiti wa muungano wa mashirika ya kijamii katika kaunti ya Busia, Sara Martha, swala la mimba za mapema na changamoto zingine kukumba watoto wasichana ni donda ndugu Busia, na sasa huenda mikakati hii ikaleta afueni, mbali na kupongeza shirika la FAWE.
So we want to really appreciate FAWE for this initiative, for bringing together all stakeholders to chart the way forward and to see how can we work together and ensure that we are complementing the work that they are planning to do. We know, being civil society organizations or development partners, we have the responsibility to provide solutions to complement the work of the government in providing solutions to people from different areas being affected by different needs. This one is special because it is targeting the girl child.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Shukran Robert Malala kwa tathmini ya taarifa hiyo.